Kemunto ya imetokea bana, ni sad story ambayo kiukweli tumeona ni vyema kabisa tukija hapa tukijadiliana tuone ilikuwaje, lakini pia tubuni ama tuweze kujadili njia ambazo nahisi kwamba zinaweza pengine kuzuia ama kupunguza stories kama hizi, kwa sababu zimetokea sana mzee baba kusikia kwamba oh, sijui boys ameua demu wake, mpenzi huyu ameua jamaa wake, nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So hii story bana, kulingana na fununu ambazo zipo ni kwamba mshikaji alikuwa anamvizia au dem, yani kwamba anamtaka kimapenzi, au rafiki yake au mpenzi wake, vitu kama hivyo, lakini mshikaji ama mrembo akawa hataki vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, alikuwa anamtaka huyu akawa hamtaki.
Alivyopata nafasi ya kukutana naye, I think mshikaji alikuwa ameomba vitu akanyimwa, labda hatujui ilikuwaje kwenye hilo sakata mpaka
Yeah. Ikafika kiwango ambacho kaenda kumuua.
akamtoa uhai akamuua.
Unajua ni jambo ambalo inafaa tuangalie sana, tufuatilie na tuzingatie kabisa. Maanake unakiangalia siku hizi mambo yanafanyika tu kiholela ambapo sio poa. Na mimi kitu ambacho naweza jiuliza ama kitu ambacho naweza uliza, swali rahisi tu. Itakukwaje tu mpaka ifikie kiwango ambacho unaweza toa mwenzako uhai kwa sababu ya mapenzi ama kwa sababu mtu amekataa kuwa mpenzi wako? Yaani ni kitu gani ambacho kinaweza sukuma pale? Na unajua kama inasemekana kwamba tayari huyu dem alikuwa ametakwa na kijana, lakini huyu kijana akasema kwamba huyu dem akakataa mambo yake.
Akakataa, akamkataa, yani hamtaki yani.
Ina maana hamtaki. Ina maana kwamba hawana kitu chochote ambacho kipo zaidi kwao in common ama attachment fulani. Unajua kama ni mtu ambaye wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda kama mwaka moja, miaka miwili, unajua ni tofauti.
Kuna zile commitment ambazo mshikaji anasema, nimefanya hiki, nimefanya hiki, alafu anakuja kunizingua this time around.
Ibas nimefanya hiki.
So pengine anapata ile hasira, hawezi kumuudhuru mwenzake ama kumtoa uhai, vitu kama hivyo.
Unaelewa? Yes, vile.
Lakini unajua kwamba jamaa yuko
Yeah, unaweza sema labda huyu dem nimekuwa nikimlipia nyumba, labda nimekuwa nikimnunulia mavazi, nimempeleka out kibao, hata hiyo simu anatumia ni simu yangu nimemnunulia, unaona? Alafu labda baadaye akakuchiti. So unakuja unaona, unanichiti na mimi nimefanya hivi na vile. Mbona hukuniambia tu nipendi? Mbona uliniacha mimi nikue nikiendelea kufanya vitu lakini unipendi?
Lakini ulikuwa unanitumia.
Ila basi hata kama kuchiti yapelekea
Lakini unajua hatuwezi tukajua, labda tu tushuku tuseme kwamba pengine labda majibu ambayo huyu mwenda zake alimjibu dogo wakati anang'ang'ania kumtaka, labda ndo yalimkera, pengine alijibua vibaya.
yeah. Yeah. Labda pia alimkera. Alafu pia ukiangalia ni watoto wadogo sana.
Unajua sometimes unaweza watoto wadogo sana ambao wako first year,
Mwaka wa kwanza. Alafu kando na hiyo, hata ukimwangalia Kemunto mwenyewe mtoto mdogo, sasa ukiangalia face yake nini, hata vile anavaa, maana nimemfuatilia pale kidogo kutaka kujua jua yuko namna gani.
still children.
Nimekuwa nikimpitia pitia pale nikiangalia ni mtu ambaye ukimwangalia kweli ni mtoto ambaye hata alikuwa bado hajajua kabisa ya mambo ya mapenzi ni kusema nini.
Kemunto
Labda ile chalongo ya introduction kama kawaida, si unaelewa?
labda alikuwa kwenye introduction kidogo tu, kiduchu tu.
Si unaelewa nasema kwamba mwaka wa kwanza kama kawaida inakuwa kama introduction kwa kila kitu na hata pia kwa watoto.
Hivyo.
So mimi kidogo sijui itakuwa namna gani, yani sijui ni kitu gani ambacho unahisi kwamba kinaweza pelekea mpaka mtu kaanza kumtoa mwenzako uhai kwa sababu ya
Sasa hebu tukuje hapa kwenye majibu ambayo most of our girls sometimes wanawajibu vibaya wanaume.
yeah.
Unahisi labda kwako wewe ni kitu gani ambacho kinaweza kikakukasirisha sana iwapo utamtaka mwanamke alafu akujibu hicho kitu hicho? Kitu gani kinaweza kikakukasirisha hivyo?
Okay, unajua personally ama kulingana na mimi, sidhani kweli unaweza nijibu nikakasirika. Sidhani kama unaweza nijibu nikakasirika mpaka ikifikia kiwango ambacho nikuue.
Kuue.
Unaelewa? Yaani sijui kabisa inaweza kuwa ni kiwango kipi hicho, na siwezi jua ni majibu gani ambayo yanaweza fanyika. Na unajua siku zote mwanaume,
Labda mshikaji aliambiwa, oh, hakuna mwanamke anaweza akakutaka wewe, hakuna mwanamke ambaye anaweza akakupenda.
lakini unajua kama wewe ni mwanaume
Lakini anakaa innocent tu, demu hawezi ongea kitu mbaya.
innocent, anakaa innocent sana.
Anakaa yani mpole, mkimya, fresh, kadogodogo fulani hivi.
Yeah. Okay, mi labda anaweza sema labda kwa sababu kitu kama hicho hakiwezi fanya mtu akapigana hata na mtu ama akampiga mtu kwa sababu amemwambia kwamba hakuna demu anaweza kurejectiwa ni kitu ambacho kipo. Na unajua ukikataliwa na mtu haimaanishi kwamba ni mbaya. Maana kuna mtu ambaye anacheki dem fulani anasema wewe mimi siwezi katia. Na kuna mtu hawezi lala kama hajamuongelesha ule. Kama juzi nilikuwa napita pitia kuna video fulani tunaweza icheza baadaye pale, maybe kwenye show tutaweza icheza.
Kweli?
Kuna dem fulani alipita pale na alikuwa na mimba. Alikuwa na mimba katika kwenye video tu niliona kwenye social media. Alafu pale kumaandiko akasema, "Ai, huyu naye basi na nikapata." Kwenye comments unapata wamesema, mwanaume kweli labda kitu ambacho kipumui tu anaweza kosa kula.
Anaweza kupiga.
Unaelewa? Sasa una imagine ule dem kulingana na vile alikuwa yuko katika maumbile yake. Ni mtu ambaye anahisi kwamba anakaa tofauti sana.
Lakini ana mimba. Hiyo mimba hawezi sema kwamba alipewa na kuku. Alipewa na mtu mwanaume kama wewe.
Ala mbwa.
Kama wewe.
Labda kuna mwendazimu fulani kapita, mshikaji akasema acha nidishi hapa, akamkaba.
Unaelewa?
Unajua wale wendazimu wana nguvu bro.
Sana akishika kwa chini.
Akazuiliwa, akapigwa, alafu haoni mwanangu, amepiga vitu vyake yani.
Unaona? So unaweza angalia mtu ukikataliwa na mtu usikuwe na wasiwasi, maana kuna mtu ambaye anakupenda wewe. Kuna mtu ambaye anang'ang'ana siku zote akupate. Na hivyo ndivyo kuko, maana unapata kwamba ndio maana unasikia hata wanasema kwamba unapenda mtu ambaye akupenda, anapenda mtu mwingine asiyempenda.
Na mbona kama kuna mtu ananipenda mimi ananiambia, mimi sijui. Kuna mtu hapa anakufa na ajui yani.
Jamani,
Si mniambie jamaa. Lakini mimi nina mtu hapa person.
wewe una mtu. Wewe una mtu. Mimi ndo nina wa. Rongo lakini.
Inategemea na watu aina gani, inategemea na watu aina gani.
Pia mimi na mtu. No, mimi na mtu. Mimi na mtu, mimi pia mimi na mtu ambaye naamini kwamba ananithamini. Siwezi sema kwamba ananithamini kwa sababu siwezi jua. Anaweza kuwa labda ananifuata kwa sababu ya gari kangu.
Wapo bro, wapo kibao sana ambao wanataka mtu kwa sababu ya vitu fulani.
Naelewa. Yeah, so yeah, katika mada ni kwamba mazee, ni kitu gani ambacho unahisi kwamba kinaweza fanya kabisa mpaka ukaua mtu kwa sababu ya mapenzi?
Tupitie kwenye comments hapo hivyo sababu zako ambazo nahisi labda zilifanya udogo akasema ai toshi bana, huyu amekuja sana, wacha nimtoe uhai, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Lakini you can imagine, unajua vitu ambavyo vinanishangaza ni kwamba huyu dogo alimuua huyu demu. Baada ya kumuua alimweka kwenye briefcase, kwenye begi fulani hivi.
Kwenye bagi, briefcase.
Akaenda kalala nayo. Ukiangalia kuna ambaye anatoa ye roommate wake.
Yule roommate wake anasema mshikaji alikuja pale akalala, akafanya kama mto kumlalia ama pillowcase pale kwenye kichwa, akawa hayuko comfortable, akachukua kwenye kimeza ama kando pale,
Yes. Kama pillowcase. Yeah. Akatoa bana, akairegesha pale, akarudi kulala. Lakini baadaye asubuhi huyu akiamka alimkosa. Na akakosa ile begi, haikuwepo.
bagi haiko.
Sasa huyu jamaa inasemekana kwamba huu mwili baada ya siku kadhaa za kutafuta amepatikana juu ya tank.
Ya tank kwenye hostel juu kabisa, rooftop huko.
Tank liko juu ya nyumba ya ile hostel, rooftop kule. Anapatikana kule, hiyo bagi amepatikana, mwili wake umepatikana kule ndani kuenea pale sehemu ile.
Imetiwa ndani baada ya harufu kuenea pale sehemu.
Sasa inasemekana kwamba amepatikana, mwili wake umepatikana pale ndani ya tank ambalo ni la maji ya shule.
Bila shaka ile maji ni ya kunywa.
Maji ya kunywa kama kawaida.
Kwa hivyo washikaji ndani ya hizo siku tatu za kutafuta yule mwenda zake, yani kwamba wamemnywa sana.
MMU pale.
Ndo inakuja hii maana kwamba nitakukunywa vibaya.
Amemkunywa, walimkunywa.
Walimkunywa. Mungu asamehe.
So baada ya hizo siku mwili umepatikana ndani ya tank, na baada ya kupatikana ndani ya tank inapatikana kwamba viungo vyake kidogo
Unajua nywele ziko kando pale nini.
ziko kando kando nini hivyo.
Unajua saa ashaanza kuvurugika sababu si wajua ni kwenye kuna maji pale ndani.
Maji yalikuwa ndani.
Alafu hamna hewa nini na nini.
Hamna hewa, alafu ni masiku kama 3 hivyo. Unaelewa? So lazima kama mwili wake lazima ungekuwa ushaharibika. So ni jambo ambalo kidogo limeudhi sana.
Swali ni mshikaji aliwezaje kupanda naye pale juu mpaka amtie ndani pale chubui?
Aliwezaje kupanda na begi? Unajua kuna kitu sielewi.
Lakini huyu roommate wake naye alivyokuja, wewe mtu ametiwa ndani ya bagi, huwezi ukajua kwamba, huwezi kususpect kwamba humu ndani mna mzigo mkubwa nini.
Lakini wacha nikwambie, unajua kuna watu ambao wanaishi lakini wanashughulika na maisha yao. Kila mtu anashughulika na maisha yao.
Mind your own business.
Wana mind mistake. Kama ni biashara za kula, ndo chakula labda mtapika pamoja. Sasa labda wewe unataka hata kujua bagi lake liko na nini. Lakini unajua kushuku angeshuku kitu kwa sababu hiyo begi mbona haingewekwa tu pale pembeni?
Jamaa alikuwa anataka kulala nayo pale.
Mbona inaangaliwa sana? Kwa sababu alikuwa anajua hii ni expert, au sio? Hiyo ni moja, lakini tena zaidi unaangalia kwamba huyu jamaa hata kama alikuwa anaiweka kama expert, huyu hii bag imewekwa pale na ikatolewa. Tuseme kwamba huyu roommate yake kusema kweli haizi akajua, kwa sababu unaona unapata pale bado hiyo damu yake bado ni mbichi.
Labda ndani yake labda aliweka na nylon fulani damu isitoke. Kwa sababu kwa namna ambavyo ungeweka kwenye briefcase damu ingetoka pale ndani.
Yeah, it's okay. Unajua
Ama alinyonya akainywa dogo, tujui.
haiwezi kusema
Unajua sometimes unachukulia vitu si nini jokes kimchezo, lakini kwa jamaa alipandwa na roho fulani.
mchezo.
So yeye ya kuua. Unajua hizo roho mwanangu noma sana.
Hizo roho sio nzuri.
Roho za kinyama zimempanda pale.
Unakunywa damu.
Kunywa damu ile.
Akaona sasa,
Akafuta kitambaa kama shumileta fulani hivi.
hey, unanikumbusha zile movie za Shumileta. Sasa labda huyu jamaa akakunywa, akamfyonza.
Kunywa. Akamfyonza, akamumunya, akamnyonya.
Akamfyonza damu, akamnyonya.
Akamnyonya mpaka yani akakauka.
Jamani, lafaa tufuatilie. Lakini kitu kizuri tena ambacho nasema kwamba ni kama tu ni bahati, Jamaa mwenyewe amejitokeza.
Amejisalimisha.
Amejitokeza akajisalimisha Sultan Hamudi kule.
Tena huko Sultan Hamudi huko. Jamaa katembea ujue.
Kutoka huku kote Nairobi. Ameenda mpaka kule Sultan Hamudi. Huko ndiko amejitokeza. Ameingia kwenye polisi, amesema basi mimi ndo nimefanya makosa. Wapi?
Nimekuja hapa.
Kule shuleni. Nimejileta kwa sababu nimeua.
Tuone tutaendeleza vipi ile sakata.
Sasa mnaonaje kama serikali? Mnaona tufanye namna gani?
Unahisi jamaa atasamehewa kwa sababu amejisalimisha au itakuwaje kesi yake?
Ndio swali tata.
Au labda pengine atapunguziwa adhabu yake kwa sababu amejisalimisha, hajaleta mbinde mbinde kusababisha yani serikali ipoteze rasilimali katika kumtafuta.
Unajua kulingana na mimi,
Wewe sasa MC Jedis.
kama ingekuwa vyema MC Jedis, the mic champion, kulingana na mimi huyu kijana angeweza kusamehewa na akapatiwa hata kama ni adabu ambayo ni kidogo.
Yo. Ye baba. Wewe sasa.
Lakini tatizo ni kwamba akisamehewa apewa adabu kidogo baada ya kujisalimisha, tutakuwa tena na wengine wengi ambao watafanya hivyo wakienda kujisalimisha.
Ambao wanaweza kufanya vitu kama hivyo wakijua kwamba yes, bado nitaenda kujisalimisha kesi.
Sasa pale kazi ni kwa jaji, sisi hatupo.
Sisi we are not entering there.
Sasa kama mimi I'm not kojaring kule, I'm doing my, hebu sema unafanya vitu zako kwenye lugha ya Kimombo.
Fanyeni kazi yenu kama vyombo vya dola, sisi tuko hapa tunaangalia tu. Wanaambia niseme nafanya vitu vyangu
I'm doing vitu mine, you know, my at my mimi at my kwangu,
me doing my own things at my kwangu, yeah.
at my kwangu. All right, inakuwa ndio hivyo. So mimi natumai kwamba itakuwa vizuri sana kama moja kwa moja jaji atalichukulia hilo swala, achukulie serious.
Yani kiufupi atatenda justice, attend to justice kulingana na vile ambavyo yani sheria inaenda ya taifa letu.
Yes, justice kulingana na vile inaenda na vile ambavyo amesoma mwenyewe anajua, maana yeye ana yes, haki iko vipi, sio?
Yeah. So kusoma tu, acheki haki iko vipi.
Na pia kitu kizuri ambacho nafurahia tena, natumai kuna simu la ule dada pia, kulingana na mazungumzo ambayo labda amekuwa akifanya, wanaweza jaribu kuangalia pia, uangalie hiyo mazungumzo ya ule demu, manake nilisikia kwamba simu ipo na imekuwa ikipigwa na imekuwa iko on.
Waangalie pale. Hebu ngoja kwanza.
Ehe.
Wajua tumeambiwa kutokana na story ambazo zipo ni kwamba mshikaji alisubiri kwamba yule roommate wa yule mrembo hayupo, alikuwa ameenda kanisani I think, eh?
Ndio. Ndio. Kanisani.
So akaenda pale.
Mwendo wa saa 9, mwendo wa saa 7.
Alijuaje? Kwa hivyo ina maana kwamba alikuwa anazungumza.
Walikuwa wanazungumza.
Kwa hivyo huende ka demu alikuwa anajaribu kumpatia nafasi kidogo.
Unajua
Ama pengine walielewana kwamba basi acha nije tuongee, demu akakubali.
ndio.
Sawa, njoo tuzungumze. Unajua?
Yeah.
Kwa sababu kama kweli alikuwa kule demu anakata kabisa mawasiliano, hataki.
Ama labda
Asingejua kwamba alikuwa peke yake pale ndani.
angejua.
Labda alikuwa kwenye harakati za kuzungumza lakini kuelewana ilikuwa bado.
Yeah. Sasa lakini ilifika vipi? Na lakini inaweza kuwa kunaweza kuwa na uwezekano huyu jamaa labda kuna kitu aliambiwa cha hasira sana akamshika huyu. Lakini tatizo ni kwamba tena hatutajua hiyo jambo kwa sababu sio kwenye ujumbe, labda ilikuwa ni moja kwa moja. Unajua moja kwa moja sasa noma. Nani ataleta kuoneshana kwamba ilisemekana hivi na vile? Itakuwa ngumu. So mimi chenye nafikiria tu ni wafanye kazi yao, alafu tunaenda kwa namna gani.
Tuachie maafisa wa DCI wanafanya kazi yao.
Lakini kwa wale vijana ambao wanapenda, wale ambao wanajifanya kwamba wanataka kupenda, tafadhali kama unapenda jua kwamba mapenzi yana machungu mengi na yana matamu machache. Utamu wake ni uchache sana.
Upi utamu upi?
Utamu wa mapenzi ni uchache sana. Ile tu masaa machache ambayo mna labda mmekaa pamoja, mnazungumza, mnacheka, utaangalia kama labda ni 30% katika mapenzi. Lakini hiyo 70 ndugu yangu ni ugomvi, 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 na inapelekea na vitu mingi sana. So tafadhali kweni makini, kweni uangalifu. Tusikimbilie vitu ambavyo ukipata hata leo hii, hata kama ule jamaa angekubalika, ule demu amue kumpa mzigo. Dakika 3 ndugu yangu, ashamaliza mambo. Sasa hiyo inampa nini? Inampa nini katika maisha yake? Inamuongeza nini katika maisha yake?
Hilo ndo swali ambalo tunajaribu kujiuliza sisi wote.
Amejaribia maisha yake.
Before ufanye kitu fulani, hebu fikiria, bana, athari zake zitakuwa gani? Consequences zake zitakuwa gani? Kwa sababu huenda jamaa lazima alifikiria nimfanye nini huyu? Amenijibu hiki pengine kutokana na kitu ambacho yeye alikuwa amemuuliza. Akafikiria nimfanye kitu gani? Jamaa ndo akaamua kwamba yes, acha mimi bana huyu nimpige, nimuue.
Lakini unajua kwangu mimi sasa hivi, yani kama nimekosana na demu, kitu cha mwisho ambacho naweza mfanyia yeye kabisa, yani kumguza, eti nampiga kwa sababu tumekosana.
Unaona?
Yani heri utoke kwako, utoke, toka polepole, wewe nenda tu.
Wewe nenda tu. Yani the best thing is to walk away. Being silent, walking away is the best weapon. Yani heri uonekane mjinga, lakini unajua umefanya kitu fulani. Huyo kijana alitaka kuonesha ushujaa wake, ushujaa wake unaomweka pabaya.
Lakini kuna video nimeona pale madam fulani akizungumza, akisema kwamba aliniambia kwamba kuna kijana anamsumbua, anamtaka.
Yeah. Yeah.
I think yule sijui mamake.
Naona kama ni mamake ama labda auntie hivyo.
Kwa hivyo mrembo aliweza kuzungumza kile kitu.
Alishaongea.
I think sometimes pia tusichukulie vitu poa tu yani.
Yeah.
Kwa mfano kama huyu madam pengine ni mamake aliambiwa hivyo kwamba bwana kuna kijana fulani ananisumbua mimi. Yani angepeana namba azungumzishwe, kwa sababu sasa ili kuweza kupunguza vitu kama hivi kwamba oya, achana na kijana wangu, asalimishe, yani hiyo kesi iripotiwe administration pale, wajue kwamba kuna hiki na hiki kinaendelea.
Ya kweli. Kweli kweli. Mapema. Yeah. Yes.
Tusichukulie tu poa vitu vidogo hivi, angalia vimesababisha jambo kubwa.
Alafu unajua mimi nimekuja kurealize kwamba vitu ambavyo ni vitu vidogo ambavyo vinasababisha mambo makubwa haviangaliwi sana. Hata ukienda kuripoti, utaripoti alafu inakuwa kama tu usharipoti, ripoti ibaki kule.
Si ndio hivyo?
Sasa mimi naweza nikaomba ripoti yoyote ambayo inaweza fika katika kituo chochote cha polisi yeyote, kama ni AP police station pale, hata kama ni kwa chifu, hata kama ni msee wa mtaa ule ambaye ni wakati wa chini kabisa ule, tafadhali chukulieni serious na mwamkie hilo swala, muweze kuangalia mwana namna gani.
Chukuliwe serious. Kwa sababu I'm very sure kwamba kwa mfano yule mrembo salipigia mamake, tuchukulie yule ni mamake, akapeana ile kesi kwamba yes kuna kijana fulani anasumbua, bila akijua yule kijana kwamba yes bana, hili jambo langu linajulikana, pengine asingefanya maamuzi yale, kwa sababu alijua mimi nikifanya hivi watu watajua ni mimi nimesababisha hichi kitu.
Yeah. Ndio. Alifuatafuata. Kweli. Tayari washajua ni mimi. Yeah.
Lakini labda jamaa alisema bana, hii story iko chini ya maji, watu hawajui kama mimi namfukuzia udem, kwa hivyo wacha nifanye kitu changu, story iishe, ni cover evidence, niende kumtupa ndani ya tank.
Yeah.
Unaona bana? Kwa hivyo mimi nahisi kwamba issue ndogo ndogo, huyu mrembo alifanya poa kusema, lakini pia mzazi angesalimisha ama angepeana ile taarifa kwa uongozi wa shule ijulikane.
Yeah. Yeah.
Tuchukulie vitu vidogo on a serious level, kwa sababu sasa tungefanya hivyo tusingekuwa na hii issue sasa hivi.
Yeah. Kabisa kabisa. Unaona ili ni same na mwanamke ambaye ameoleka na mwanamume ambaye kidogo wakae vizuri. Siku zote labda wanapigana, wanavurugana siku zote. Na labda unaenda pale mtaani, unajua tuseme kama pale mtaani kunao mzee wa kijiji.
Yeah.
Sasa mzee wa kijiji anaweza letewa hizo story. Ambi, bwana inakuaje? Kwa sababu na cheki cheki kama hatukai poa. So unapata kwamba mzee wa kijiji kwa sababu amewaita labda mara ya kwanza kawaida kaongelesha. Alafu kikakaa kidogo tena labda tena kuwatokea hilo jambo. Alafu labda unaendanga kwenu alafu unarudi. Unajua wanakuja wanachukulia huyo hata ataenda tu na atarudi tu, kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Lakini unajua wakati mnaendelea kufanya hivyo masonga yanakuja karibu karibu, alafu yanakuja yanaleta mambo ambayo sio sawa.
Hujui next ni kitu gani? Ni kweli.
So tuchukulie serious sana kila kitu. Any report ambayo unaipata pale katika ofisi yako, uwe mtu yote yule ambaye yuko pale, hakikisha kwamba unachukulia very serious.
Yeah.
Usichukulie mambo rahisi. Yeah, mambo yanafanyika makubwa sana ambayo ni mambo mabaya ambayo yaweza kuwa recovered na ikishafanyika amefanyika.
Kama kwa mfano pia ile story ya Lucy wa Maitha, yule alienda ziara ya matembezi na bosi wake, baadaye ikatokea kwamba amepotea na akapatikana ameaga dunia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kulikuwa na issues ambazo zilikuwa zinaendelea pale chini ya maji pale kwenye ofisi yao ya kazi na nini.
Maji. Yeah.
Kwa hivyo vitu vingine vichukuliwe serious pia, hususan kwenye mambo na kazi.
Yeah.
Ujue hapo ni power, money, nini na nini zinakuwa involved.
Kweli.
Kwa hivyo chukulie vitu serious sana.
Lakini mimi naweza kusema hivi. Okay, hili ni jambo tu ambalo limetokea, lakini pia linazua sana stories zingine ambazo zimekuwepo, ambazo labda tunaweza tukajaribu tukazungumza. Ukiwa tu na chali ambaye labda unahisi kwamba amko sawa, na wakati wote anaweza pia afikia kiwango ambacho anaweza kudhuru, ama labda mnaweza fikia kiwango ambacho mnaweza pigana. Ni vyema tu tafadhali. Yaani ni vyema pena ripoti mapema na utoke. Unaelewa? Yeah, muweze kuzungumza hizo mambo zenu, muweze kumaliza, itakuwa vizuri. The same na demu.
Ni kweli.
Ukiwa na demu yeyote ambayo unahisi kwamba ni demu ambaye ni violent, ama wakati wote anaweza kuongelesha tu vile anajisikia. Unajua anaweza kuongelesha vile anajisikia, na wewe kwa sababu ni mwanaume unataka kuonesha ume wako, ukamguza. Ukimguza kurudisha, akikurudisha kwa vita. Wakati na kwa vita basi mambo mengine yanaweza tokea.
Ni kweli.
Ukiona demu yako ana anything ambacho unahisi kwamba anakupeleka mbio, tafadhali ondoka tu.
Ondokea tu.
Yani hakuna upendo ambao ni zaidi ya upendo wa kuongea na kuelewana.
Haina haja yani. Ni kweli.
Kama mwizi mkuongea na mtu mkaelewana, hakuna upendo hapo.
Kweli kabisa.
Wacha kukaa hapo, wacha kuwa ukisema demu yangu mimi nampenda, huyu ni yeye.
Don't stay there.
Don't stay there.
In English, don't stay there.
That's the only thing I can tell you. Don't, no, I say hivyo.
Unless it will rambana, kitarambana, kitakuramba, kitakuramba.
Yeah, kitaramba yo.
Hebu kwa kizungu Tuambie.
Yeah, they will ramba. Unless they will ramba you.
Yani ukicheza cheza kitakuramba kwa kizungu.
Yeah, ukicheza cheza kitakuramba.
Kwa kizungu sasa.
Yani if you dance dance
It will
it will you know.
It will lick you.
All right.
Yes,
So bana, tuingie pale kwenye comment section kama kawaida, alafu uweze kutuambia kunaona inakuwa namna gani. Kwa watu ambao labda unashangaa shangaa inakuwa namna gani. Hii ni Nyota TV.
Yeah, yo.
Captain Nyota TV ambayo tunahakikisha kwamba show inaitwa Block 21, mkipenda Block 21. Ambayo inaleta vitu sana, vitu hatari siku zote.
Of course tuko karne 21. Mambo ni mengi yanafanyika, yanatendeka. So yanatuhusu sisi. Kwa hiyo inabidi kwamba tunaanguka nayo, tunakabiliana nayo vilivyo kabisa. Kuona kwamba kila kitu kinaenda sawa kabisa. Yes, Merito Captain Nyota.
Call me your boy MCJ, the aka Simba Chai, the mic champion, tupo live.
Hey, yo.
Kuhakikisha kwamba nakuletea habari zote za 21st century ambazo zinafanyika. Unazipata tu hapo.
Cha kikubwa zaidi tu make sure kwamba pia una subscribe kupitia YouTube channel ya kwetu at Captain Nyota TV. Fika pale TikTok pia ni Captain Nyota TV, Instagram, Facebook na Twitter. Unyama ni huo huo mmoja tu.
Inakuwa hatari sana.
Ambia rafiki kwamba bana we kuna Block 21 podcast moja amazing sana, Tunazungumza mambo ya msingi, mambo ya jamii ambayo yanajenga mimi na wewe na yule na yule pale.
Inafanya mambo sana.
Usibana.
Tunajengana.
Muhimu zaidi tupatane baadaye kwenye story nyingine, lakini sasa hivi
Yeah. Tunasema kwamba ingia pale kwenye comment section, tuachie comment yako tujue inakuwa namna gani.
Yes.
Yeah, baadaye.
We are out.
Yeah.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.